Yeah.
Mume wangu, mi ndo natoka hivi nilivyokuambia, ndo safari yangu ndo hivi.
Okay, sawa.
Okay.
Jitahidi tu kuwa.
Sina saa 3 hii, saa 8 tu itakuwa inshallah. Maana naipenda ndoa yangu sana tu mume wangu.
Hayo ndio.
Eh.
Basi itakuwa sawa sababu mimi hapa sitoki, siendi popote pale.
Sawa, ukitoka utanicheki.
Ah, sitoki na umependeza leo.
Asante.
Kuna dudu washo huja.
Eh, hebu acha kunitania. Bye.
Haya poa. Haya.
Wanasema mapenzi ni zawadi, lakini hakuna aliyeniambia yanaweza kuwa maumivu makubwa kuliko vita.
Yeah.
Vipi maskini wa mtaa?
Ah, sasa mpaka uanze na hilo jina, kwa nini usiniite tu jina la kawaida hadi uanze na jina la maskini kweli?
Wakati ndio uhalisia kabisa, unaonekana jinsi unavyovaa, madumu, kazi unaoifanya.
Sawa, ni uhalisia lakini haipaswi uniambie ukweli.
Eh, kuambiwa tu ukweli ni vizuri.
Lakini sawa, kwa vile ndo kazi yangu siwezi kuikataa. Safi.
Haya basi tuachane na hayo. Nina 200 hapa, nataka dumu tano. Utaniletea?
Dumu tano. Sawa, saa ngapi nilete? Maana siwezi kukataa hela kwa sababu mimi ndo kazi yangu na naipenda sana kwa kweli.
Saa 11 jioni.
Saa 11.
Mm.
Hamna shida, taangalia nafasi maana saa jioni niliambiwa nimpelekee Juma dumu sita, kwa hiyo nitaangalia nikitoka nitakuletea na wewe hizo dumu ngapi nichukue hiyo hela.
Haya sawa, utaniletea maskini wa mtaa.
Ah, haya usijali.
Haya.
Yeah.
Mdogo wangu Sala.
Beba.
Kwanza nikupongeze kwa kumaliza elimu yako ya kidato cha nne, na pia umekuwa mwadilifu sana kutoka kwa walimu. Taarifa zako zote nilizipokea, lakini kama unavyojua mimi na wewe ndio ndugu tuliobaki. Nimekulea wewe ukiwa bado mdogo sana hadi umefikia hapo. Sasa huu utandawazi wa sasa hivi umekuwa mbaya sana. Umekuja nyumbani, naomba uwe mwema na utulie. Yale maadili uliyoelekezwa huko shuleni usiache huko, bali hayo hayo ndio natakiwa yatumie iwe misingi ya kukujenga na uishi tuishi yale maisha ambayo wazazi wetu walitamani tuishi. Sasa elimu ulionayo ni vizuri uendelee kuishikilia, kwa sababu hata Biblia inasema usimwache elimu aende zake.
Some hearts never stop loving. Nilijua mapenzi nyumbani.
Sasa nitachukia siku moja nitakapoanza kukuona mdogo wangu unaanza kubadilishwa tabia na wananchi ambao wako katika kijiji chetu. Huu mtaa kwa sasa mdogo wangu umeshaharibika, hasa hawa wanaojiita Gen Z. Hawa watoto wa 2000 ni wabaya. Ukiachana na watoto wa 2000, hawa wazee ndo hovyo kabisa. Sasa umetoka shule Wasije wakaanza kukusifia tu umependeza, sijui wanakuita mrembo na ukasikiliza. Utapotea. Na hapo utaniudhi. Yaani nitachukia. Kwa mimi nikuonye tu na nikushauri, ishi vizuri, heshima iwepo. Mizunguko zunguko huko mitaani sihitaji. Kuna tatizo niambie. Hiyo ndo furaha yangu. Sijui unanielewa?
Nikuahidi tu kitu kakaangu.
Ndio.
Nitasoma mpaka nimalize masomo yangu yote. Na nitakaa kwa kusikiza kitu unachoniambia wewe. Kwa hiyo sitafanya ujinga wote wa aina yote ile.
Nadhani kakako namuelewa vizuri na unamjua. Kwenye mambo ya serious huwa anapenda userious. Kwenye mambo ya jokes huwa anapenda jokes. Sasa kwenye hili niko serious. Sitaki uniangushe. Basi sawa, kuna sehemu nilikuwa naenda hapo. Kuna kishughuli shughuli fulani nataka nikafanye, so mimi nadhani nikuache mimi niende, nitakukuta.
Haya.
Okay, basi sawa. Ubaki salama, tutawasiliana baadaye. Kama kuna tatizo itajitokeza utanipigia simu. Basi sawa.
Somehow.
Sofia, ndo unanifuata mpaka huku bila hata kunipigia simu?
Ndio nimekufuata.
Lakini ile swala si ungenipigia simu tukalizungumza?
Nikipigia simu na kupigia upokee. Mimi nimlete mwanao. Maana nikwambia umjie mwanao, hutaki kunielewa. Sasa mimi nifanyaje?
Yaani unamleta hivi hivi tu kweli? Si ile swala nilikuwa la kuzungumza.
Nyumbani imeshakuwa kero. Mimi nimeshamleta mwanao.
Sawa, lakini naomba basi rudi naye afu tutazungumza.
Siwezi. Na siwezi. Jiana, huyo hapa ndio nyumbani kwenu, huyo ndo baba yako. Utabaki hapa mwanangu.
Lakini wewe Sofia, Sofia. Sofia. Okay, sawa. Basi karibu mwanangu, hapa ndo nyumbani kwenu, sawa? Jisikie amani. Lakini utafuata maelekezo, sawa?
Nilikuona ukiwa mwanga wa maisha yangu, nikakupa moyo bila kuacha nafasi yangu, lakini dunia ikatuletea majaribu, mapenzi yakageuka machozi na maumivu. Kila usiku najiuliza, je, penzi letu litarudi tena au ni ndoto zilizovunjika zimebaki kwenye kumbukumbu tu? Love and life, mapenzi na maisha yote yana majaribu. Leo ni machozi, kesho ni ushindi. Hata nikiumia sitakata tamaa. Maisha yanaendelea. Love and life. Na, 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 na. Ah, yeah.
Ah, Jana karibu, Jana karibu.
Asante.
Karibu mwanangu. Okay. Sasa binti yangu, nataka nikwambie naishi na mama hapa, ila sijamwambia, sijawahi kumtaarifu kama nina mtoto nje. Sawa? Kwa hiyo naomba unisikilize. Mimi nitampanga. Nitamwambia wewe nimekutoa kijijini kwa bibi yako mbali kabisa. Sawa? Yaani vijijini nitataja hata kijiji cha mbali. Kwa hiyo wewe akija hata akikuuliza mwambie nimetokea kijijini, nilikuwa naishi na bibi yangu. Tuna maisha magumu, sawa? Umenielewa binti yangu?
Ndio baba, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia. Alafu baba, mimi nimechoka kuishi na mama. Mimi napenda kukaa na wewe baba.
Najisikia amani. Lengo langu ni moja tu. Nachotaka ni uishi kwa furaha, nitakupenda. Ila wewe chunga, mwambie hivyo tu umetokea kwa bibi yako kijijini ni mbali. Sawa?
Sawa baba.
Jisikie amani. Nakupenda lakini.
Sawa. Haya, poa. Twende nikakuonyeshe pa kulala. Utakuwa unapumzika.
Hem, niambie shoga yangu. Za masomo.
Kwanza niweke kiti vizuri, maana ndo nikuone vizuri. Sasa hivi nao umependeza.
Ah, unanitukana wewe.
Kweli eti. Au kwa sababu na siku nyingi sikuoni.
Kwa sababu na siku nyingi.
Haya, nipe ubuyu shoga.
Hem, niambie kwanza. Umeniletea zawadi gani?
Zawadi mbona zipo tu, lakini uzifate kule.
Ah. Ushaanza mambo yako.
Hapa penyewe nimemtoka kakangu nikaja hapa. Mimi nifanyeje?
Ila kaka uko naye mgumu.
Do, hey. Ehe.
Mwenyewe namuogopa usinione hivi.
Wewe hata tu nikifika kule naenda kujibu mashtaka. Nimekuwa wapi?
Niambie tunaanzia wapi?
Tulipoishia. Sina.
Ndio maana nakupenda, ila wewe nilikumisi.
We, yaani nimekuja jana leo nimewasha kuja kwenu. Wewe uogope. Hey. Hey.
Unajua siamini, bado nakuangalia.
Mimi kajua itakuta ushaolewa mwenzangu na mie.
Kuolewa usawa huu kwa maisha gani?
Kwanza sijauliza shemeji yangu aje hapo.
Dada, samani, nakoma mara moja.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari, mzima.
Mzima, niambie, mako umenisimamisha hapa.
Samani. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Of course mimi Justini.
Una shida gani kwani we kaka?
Hivyo unadhani kijana gani mwenye akili timamu akampita binti kabisa mzuri kama wewe na akawa hana shida kabisa juu yako?
Nenda kwenye point na haraka zangu.
Kweli ni kwamba nimetoka kukupenda.
Hivi we kaka, huna hata haya.
Sasa ni wewe haya gani?
Yaani unampita mtu tayari umeshamuelewa, au unafikiri mimi ni malaya kama uliowazoea apita njia eti?
Hapana.
Jiheshimu.
Naomba unisikilize. Na unisikilize kwa makini. Wewe ni mzuri na Mwenyezi Mungu akubariki. Hivi unadhani mtu kama mimi lazima nizielezee hisia zangu juu yako ndio kupenda? Naomba unielewe. Japo najua ni mara ya kwanza tumeonana, lakini naomba unielewe, toka kuvutiwa na wewe.
Umemaliza?
Ninasubiria jibu kutoka kwako, sababu nimeshakuelezea.
Na sauti nzuri sana. Nahisi hii sauti ungeitumia kanisani, wachungaji wasingepata shida.
Ni vizuri kwa sababu sauti nzuri zinatumika kanisani na pia hata kwa mtu mzuri kama wewe lazima zitumike. Pia naomba basi tuzungumze. Eh? Ah! Lazima nitamtafuta yule dada. Kwa jinsi alivyo mzuri, wallahi lazima nimpate.
Love and life.
Wewe?
Natania bwana. Kwa hiyo
Niambie wewe, vipi? Hebu nishauri kwanza nifanye biashara gani? Unajua bado nawaza, sipati jibu. Unajua wewe ni rafiki yangu, tunashauriana mambo mengi na mazuri.
una hela kwanza mtaji.
Ah, hiyo hela ya mtaji najua wewe nikifanya utaniongezea, utanisapoti.
Sasa mimi nitakusupport kweli? Ndio kwanza nimetoka shule. Hela ya ada nalipiwa. Nguo nanunuliwa. Haya mimi cha kipi mimi mwenzangu?
Wewe unataka kuniambia wewe una bwana?
Ndio, mimi unamjua kakaangu kwanza. Sina simu hiyo bwana nitapataje? Kwanza sasa hivi nikifuatiliwa na mtu aka kangu ameniambia na mapenzi, mimi na mapenzi basi. Kwanza nisome.
Kaka, mbona mambo ya kizamani?
Ndio hivyo sasa nakwambia hata hapa nimekuja hapa.
Usawa?
Nikienda kule hayamini kama nimekuja kwako. Labda unisindikize mpaka nyumbani.
Usahau. Usahau ni mambo ya kumlinda binti kabisa. Unamlinda wewe na titi hili kweli.
Ndio hivyo shoga.
Vipi udugu wangu, niambie kwanza habari za shule.
Uko poa tu, unajua tena maisha ya shule.
Mazuri, sio kama ya huku mtaani. Du. Unajua sasa hivi yani na maisha.
Kwanza sasa hivi naona yani umebadilika mpaka simu kubwa.
Ya mkopo shogangu.
Nini?
Hapa ikishafungwa na sasa hivi sina biashara.
Hebu ngoja kwanza tuseme mengi. Kwa hiyo mimi nataka kurudi nyumbani. Nitakuja, sitakuja lini kwanza wewe? Sema basi.
Unajua mimi namuogopa kakaako, atasema
Amna kakangu, yani yeye huwezi kumuogopa kivile. Kakangu yani hataki mimi ndo nitoke, yani wewe ndo uje. Kisha kuja kule mama mbona yako poa tu.
Atasema nakuja kufundisha tabia mbaya. Na hivi nina simu kubwa, tukiangalia tu mtandaoni anajua tunaangalia mabwana.
Do. Ah, ndo shida hapo inapoanziaga.
Shoga.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Fanya hivi. Nataka nianze biashara ya uji.
Mhm.
Nitakuwa nakuletea uji, labda ndo nitakuwa napata chance.
Ndio maana nakupendaga. Haya bwana, ngoja mimi niende. Kwa nisindikize. Twende bwana.
Nisindikize. Sijavaa ndala.
Twende.
Ila wewe.
Yeah. Love and life.
Ah, samahani dada.
Nilikuona ukiwa mwanga wa maisha yangu, nikakupa moyo bila kuacha nafasi yangu. Lakini